Bora kikupi ubingwa kama hujitutumui. Kikosi bora kikupi ubingwa kama hutomheshimu mpinzani. Waziri, ili Yanga tuwe bingwa ni lazima tupambane mpaka tone la mwisho.
Hajaisha mpaka ishi.
Simba hana tofauti na Simba mwenda pole ndio mla nyama. Ni ngumu sana kumtoa Simba kwenye resi za ubingwa, ni ngumu, ni ngumu.
Yes, najiaminisha alama mbili ni kubwa kwa.
Ndio maana nikasema tunapaswa kuwa na nidhamu. Leo hiki kitu anachokifanya Simba hivi sasa hajakifanya kwenye misimu minne ambayo sisi Yanga tunachukua ubingwa. Takiangalia vizuri, kafanya tafiti vizuri, lakini ukikaa kwenye on paper ni rahisi kusema Yanga bingwa, lakini ukienda ndani ya uwanja kuna namna tunapaswa kutumia kauli ngumu zaidi ya kwenda kuchukua ubingwa msimu huu.
Kauli gani?
Lazima tupambane, lazima tujitume. Ubingwa hauleti kwa sababu umempa Kizinga Mike akakwambia sisi ni mabingwa. No. Ubingwa hauleti kwa sababu umempa Mike mzee wa Kilinga akakwambia sisi ni mabingwa. Ubingwa hatupati kwa sababu umempa Nasoro Mike yake akakwambia hivi yule Simba ni mai wetu. No. This is football. Heshima ndio msingi wa maendeleo. Wewe utatumia fakti gani kuwaondoa Simba kwenye resi za ubingwa? Wana timu mbovu, sio timu ya kiushindani.
Nasema kwa alama zilizobakia ni alama mbili ni
Michezo mitano waziri, tuna michezo mingi away, lakini bado tuna mechi ngumu. Tuna mechi ambazo mashabiki wanapaswa kuungana, viongozi wanapaswa kuungana, wachezaji wanapaswa kuungana. Unasemaje ligi ni rahisi? Unasemaje sisi ni mabingwa moja kwa moja?
Chuma cha Mjerumani anasema Yanga mechi zilizobaki mechi tano ni mechi kwao rahisi sana, labda mwenyewe tu aamua apoteze ubingwa msimu huu.
Anaungana na mimi, ubingwa wa Yanga upo kwenye mikono yake mwenyewe. Lakini pia sio dhambi kusema ubingwa wa Yanga upo kwenye mikono ya watani,
Sio dhambi kabisa.
Sio dhambi, kwa sababu leo ikitokea kesi yoyote mpinzani kapoteza alama mbili kwa kusudi.